Uwekezaji unakuwa unaangalia mambo mingi kabla maamuzi ya uwekezaji hayapitishwa, na hayawi maamuzi kwamba ni ya ZSSF, ni management na bodi yake peke yake. Kabla ya uwekezaji wowote, management itaipeleka kwa bodi, na kwa vile bodi inasimamiwa na waziri na Wizara ya Fedha, inakuwa inakwenda huko, na pindi waziri akaona hili jambo linafaa, basi linaweza kufika hadi BLM kabla jambo kama lile la mradi kutekelezwa. Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo zinapita kabla mradi kutekelezwa. Kuhusu mradi mfano kama Mbweni, tukiangalia kwa mipangilio yetu kwamba Zanzibar kwa dira yake ya 2020 pamoja na Mkuza tunategemea kuwa na nchi ya kipato cha kati. Kwa hiyo ZSSF na serikali iliangalia katika kujipanga hivyo kwamba ikiwa kweli tunafanikiwa na dira yetu na tunakwenda na husnu dhanni kwamba tutafika, basi kutakuwa kuna wananchi wenye kipato cha kati na wao watahitaji makazi. Na pia hili changamoto linapata watu wengi ambao wanakuja kufanya miradi tofauti ya serikali, na tukiangalia pia serikali inakwenda kwenye gesi asilia, kwenye mafuta. Kwa hiyo kuna middle income ambayo nayo pia inahitaji makazi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dhana kubwa ya kuangalia, na naomba kuwajulisha wajumbe habari njema kwamba ile awamu ya kwanza zile nyumba zote zimeshauzwa. Kwa hivyo kweli haikumlenga mwananchi anayepata kipato cha chini, lakini wale wa kiwango cha kati wameiona dhana yetu, wameangalia, wamekubali na wamezinunua. Na kuhusu ujenzi wa nyumba za kipato cha chini, sasa hivi tunashirikiana na serikali katika kutekeleza dhana hizi za nyumba za nafuu ambazo kama tunavyohusikia huu mradi kwamba zitakuja kwa hani. Kwa hiyo ZSSF itajikita kusaidiana na serikali huu katika kutekeleza mradi huu kwa ajili ya wananchi ambao wanapata kipato cha chini. Na vile vile as much as tunajitahidi ZSSF kuwatimizia mahitaji ya wanachama wetu wengi, lakini lengo kubwa la uwekezaji wa ZSSF ni kupata faida.